Kwa mara nyingine tena, mtazamaji wa Tumezinasa TV, karibu sana. Tuangazie masuala mbalimbali ya kimichezo ambayo inaendelea, lakini na yale ambayo yanazidi kujiri katika viunga mbalimbali vya kimichezo. Na siku ya leo tutaangazia vilabu vyetu viwili, hasa nikimaanisha Simba na Yanga ambavyo vina shiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na tuone nafasi zao zikoje na ni kipi ambacho kitatokea kwa hapo mbeleni. Tuanzie kwa upande wa wananchi Yanga ambao kwa siku ya jana wamecheza mchezo wao wa nne wakikaribisha timu ya Al Ahly kutoka kule nchini Misri, ambapo matokeo yalitamatika kwa sare ya goli 1-1, ambapo Yanga walitangulia kupitia kwa mlinzi wao Ibrahim Bacca ambaye aliipatia goli la kwanza Yanga Africa dakika ya 47 kuelekea dakika za mwisho kabisa zilizokuwa zimeongezwa, akaipachikia Yanga goli la kwanza. Mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika, Yanga alikuwa akiongoza kwa goli 1-0, lakini dakika ya 65 Al Ahly walirejea wakasawazisha kupitia kwa Dieng ambaye alifunga goli hilo na kufanya mzani kuwa sawa mpaka mpira unamalizika. Mchezo ulimalizika kwa sare ya 1-1, na hii ikafanya Al Ahly akafikisha alama 8 kwenye kundi B, Yanga akawa na alama 5. Ukawa unasubiriwa mchezo kati ya JS Kabylie na FAR Rabat, ambapo FAR Rabat alikuwa anamkaribisha JS Kabylie, ambapo hawa wote walikuwa na pointi 2. Lakini mchezo wa FAR Rabat na JS Kabylie, FAR Rabat alifanikiwa kuibuka na zote tatu kwa ushindi wa goli 1-0, ambapo imemfanya kukaa nafasi ya pili kwenye msimamo wa kundi B. Kwa hiyo msimamo wa kundi B umekaa kwa namna hii. Timu ya Al Ahly inaongoza kwa pointi 8 wakiwa na michezo 4. Timu ya pili ni FAR Rabat, imecheza michezo 4 ina pointi 5. Timu ya tatu ni Yanga Africa ambayo ina pointi 5 nayo sawa na FAR Rabat. Hapa wanapishana magoli ya kufunga na kufungwa na vitu kama hivyo, lakini mkiani ni JS Kabylie ambaye ana alama 2 peke yake na kacheza michezo 4. Sasa hii imekuwa gumzo kwa mashabiki wa wananchi wakiangalia hasa nafasi ya timu yao kufuzu katika hatua za robo fainali ikiongozwa na Al Ahly ambayo inaongoza kundi ikiwa na alama 8 na FAR Rabat ambayo ana alama 5 sawa na Yanga wenye alama 5. Sasa hapa Yanga mchezo unaofuata anamfuata kwao FAR Rabat, na Al Ahly atakuwa anacheza na JS Kabylie. Sasa hapa ili Yanga atoboe inahitaji avune pointi zote tatu kwa FAR Rabat, ambapo atakuwa anafikisha pointi 8, na hapo akifikisha pointi 8 basi atakuwa amesogea na atakuwa anasubiri mchezo mmoja ambao atamkaribisha JS Kabylie, ambapo atakuja hapa Dar es Salaam. Basi akivuna pointi 3 pia basi Yanga atakuwa amepeta kweli, atakuwa na pointi 11 ambazo zinaweza kumwezesha akapenya kwenye kundi hili, kundi B, hata akiwa nafasi ya pili na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yote na yote inawezekana Yanga akafuzu robo fainali, lakini inahitaji kupambana kuwe kukubwa kweli kweli. Na nimesema hivyo kwamba Yanga anamfuata AS FAR Rabat, lakini JS Kabylie atakuwa anamkaribisha Al Ahly pale nyumbani. Kwa hiyo bado zina nafasi na kundi hili ni gumu kweli kweli, unaweza ukaliita kundi la kifo, ila Yanga wana pointi 5 sawa na FAR Rabat wenye pointi 5, lakini ali kwa pointi 8. Kundi B limekaa hivyo. Tuangazie watani zao.
Simba Sport Club ambao wao nao kwenye kundi lao bwana, kundi D, wao ndo wanaburuza mkia, wao hawana pointi yeyote, lakini kimahesabu wanasema bado lolote linawezekana, wanaweza kufuzu kwa wao wanavyosema na kwa michezo mitatu ambayo wamesalia nayo. Ikumbukwe leo Simba atacheza na Esperance da Tunis ambapo anaukaribisha katika dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 10 kamili jioni. Je, Simba ataweza kuibuka na alama tatu? Kwa sababu akiibuka na alama tatu pia zinaweza kumpa kiburi na kwamba na yeye anaweza akafanya jambo au akatoboa kwenye ili kundi. Lolote linawezekana, yote yanawezekana kwa sababu hakuna linaloshindikana kwenye michezo na vitu kama hivyo, mada mpira unadunda. Kwa hiyo Simba anahitaji apate alama tatu ambazo zitamfanya endelee kusalia nafasi ya 4 akiwa pale mkiani, lakini anayeongoza kundi ni Stade Malien ambaye anaongoza kwa pointi 8. Stade Malien anaongoza kwa pointi 8. Sasa hapa Simba ataweza kutoboa, mambo yataweza kuwa vizuri katika msimamo au imekaaje na vitu kama hivyo. Kikubwa tuendelee kusubiri na vitu kama hivyo, lakini dua zinahitajika kweli kweli ili wanasimba waweze kufanya vizuri. Wengi wanasema ni ngumu zaidi, lakini kwa michezo hakuna jambo ambalo linashindikana, kila jambo linawezekana kupitia mpira wa miguu. Imekaa hivyo na mambo yako hivyo kweli kweli. Sasa msikilizaji na mtazamaji wa TumeZinasa TV, nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kushare pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuwa unapata taarifa mbalimbali ambazo na kusogezea mimi hapa Mr. Update wako Robbie Brighton, ambaye siku zote nimehakikisha na kuwa na wewe. Jambo jingine bwana ni wale wapenzi na mashabiki wa mshambuliaji hatari Fiston Kalala Mayele ambaye anakipiga kunako klabu ya Pyramid FC. Sasa hivi bwana, takribani miezi mitatu, nikimaanisha siku 90, mshambuliaji wa Pyramid Fiston Kalala Mayele hajafunga goli lolote. Na mara ya mwisho Fiston Kalala Mayele alifunga goli lake mwezi Oktoba mwaka jana, na mpaka sasa hajafunga goli lolote zapata siku 90, nikimaanisha miezi mitatu bila goli. Na ikumbukwe msimu uliopita Fiston Mayele alifunga magoli 4 kwenye michezo 9 ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo walifika fainali na wakafanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini sasa hivi Fiston Kalala Mayele anapitia ugumu na ukame wa kuto kufunga magoli na vitu kama hivyo. Basi msikilizaji, wakati huu ni kupitisha kwenye matokeo ya siku ya jana, ambayo siku ya jana Jumamosi kwenye ligi mbalimbali. Tuanzie pale Uingereza EPL, ambapo Brighton alikuwa akimkaribisha Everton, ambapo mchezo uliisha kwa goli 1-1. Lakini Leeds alikuwa akikipiga na Arsenal ambaye anaongoza msimamo pale EPL na akiwa nafasi ya kwanza. Arsenal aliibuka kwa ushindi wa magoli 4-0, lakini Wolves alikuwa akimkaribisha Bournemouth, ambapo Bournemouth alishinda magoli 2-0. Lakini mechi kali na mechi iliyokuwa na mvuto kati ya Chelsea pamoja na West Ham United, mechi iliisha kwa Chelsea kufunga magoli 3-2, na ikumbukwe aliyetangulia kufunga alikuwa ni West Ham, alifunga goli la kwanza akaongeza la pili. Kipindi cha kwanza kikaisha 2-2, lakini dakika ya 60 Chelsea akaanza kurejea kwenye mchezo, akafunga goli la kwanza, akafunga la pili, akaendelea kurudisha mpaka akaibuka na ushindi. Lakini Liverpool ambao wengi wanasema kwamba atabiriki, siku ya jana bwana akamtandika Newcastle Goli 4-1. Kwa hiyo mchezo uliisha kati ya Liverpool kuibuka na ushindi wa magoli 4, Newcastle naye akipata goli 1 kunako uwanja wa Anfield pale. Lakini tukigeukia kwenye ligi ya Hispania La Liga, jana Real Oviedo alikuwa akimkaribisha Girona, ambapo Real Oviedo aliibuka na ushindi wa goli 1-0, lakini Osasuna alikuwa akimkaribisha Villarreal, wote waliibuka na magoli 2-2, nikimaanisha sare ya magoli 2-2. Levante alikuwa akimkaribisha Atletico Madrid, ambapo huu mchezo uliisha kwa sare ya bila kufungana, lakini Barcelona yeye alimtandika Elche goli 3-1. Ni matokeo ya jana, lakini nikiendelea kupitisha ligi mbalimbali, tuende pale Ujerumani tuangalie Bundesliga ambapo Augsburg alimkaribisha St. Paul, ambapo Augsburg aliibuka kwa magoli 2-1, lakini Frankfurt alikuwa akicheza na Bayer Leverkusen. Mchezo huu ulitamatika kwa Bayer Leverkusen akiibuka na ushindi wa magoli 3-1, lakini Hoffenheim alikuwa akimkaribisha Union Berlin, ambapo Hoffenheim aliibuka kwa magoli 3-1. RB Leipzig yeye alikuwa akimkaribisha Monza, ambapo aliibuka kwa Monza aliibuka kwa magoli 2-1. Kwa hiyo RB Leipzig alipigika kwake goli 2-1. Lakini Werder Bremen alikuwa akimkaribisha Borussia Mönchengladbach, ambapo goli lilitamatika kwa sare ya goli 1-1, lakini Bayern Munich pamoja na Hamburg SV iliibuka magoli 2-2. Kwa hiyo hakuna mshindi hapa, magoli ilikuwa sare ya 2-2. Wazee wa mikeka wengi walimpa Bayern, lakini mwisho wa siku mambo yalikuwa magumu kweli kweli. Lakini tukienda pale Serie A pale Italia, mechi ya Pisa pamoja na Sassuolo, Sassuolo aliibuka kwa magoli 3-1, ambapo Sassuolo alikuwa amekaribishwa na Pisa. Lakini Napoli pamoja na Fiorentina, Napoli akiwa kwake aliibuka na ushindi wa magoli 2-1. Cagliari pamoja na Hellas Verona, Verona alikungutwa magoli 4-0 dhidi ya Cagliari. Lakini hizo ni baadhi ya michezo ambayo imechezwa jana kwa ligi mbalimbali na matokeo yalikuwa kama hivyo na mambo yalikuwa hivyo. Leo kuna mechi pia tukiangalia pale Uingereza EPL, ambapo Aston Villa atamkaribisha Brentford, lakini Manchester United atakuwa na Fulham, Nottingham Forest atakuwa anamkaribisha Crystal Palace, na hizo mechi ambazo nakutajia hapo zitakuwa majira ya saa 11 jioni. Lakini mchezo wa saa 1:30 kati ya Tottenham Hotspur pamoja na Manchester City, mechi nyingine kali kweli kweli. Ikumbukwe City yupo nafasi ya pili, naye akipambana akizidiwa na Arsenal pointi 4 pale kileleni. Kwa hiyo hapa naye City atakuwa anajipapatua kuona namna gani ya kusogea na vitu kama hivyo. Lakini Real Madrid, tukielekea pale La Liga Hispania, Real Madrid atakuwa anamkaribisha Rayo Vallecano, lakini Real Betis atakuwa anakipiga na Valencia, Getafe atakuwa anakipiga na Celta Vigo, lakini Atletico Club atakuwa anakipiga na Real Sociedad. Niangalie pia katika mechi za leo pale Ujerumani ambapo ni ligi ya Bundesliga, Stuttgart atakuwa anacheza na Freiburg, lakini Borussia Dortmund atamkaribisha Heidenheim. Ni michezo ya leo ambayo itakuwa inachezwa. Lakini pale Italia Serie A, Torino atakuwa anamkaribisha Lens, Como atakuwa anamkaribisha Atalanta na Inter atakuwa ugenini dhidi ya Cremonese, lakini pia Juventus atakuwa ugenini dhidi ya Parma. Ni michezo ya leo kwa baadhi.
Ya ligi mbalimbali. Basi mimi niseme sina la ziada, mtazamaji wa TUMEZINASA TV, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza pia kupata taarifa zetu. Mimi ni Mr. Update wako Robbie Brighton, bado niko na wewe.